Serikali ina wajibu wa kulinda afya za Watanzania na wafanyakazi. Kama haitafanyika hivyo, maana yake wewe unataka kututengenezea watu ambao watapata maumivu, wagonjwa utawazalisha wengi hapa na utazalisha watu wenye ulemavu hapa, alafu serikali ndio ingie gharama ya kuwagharimia, wakati wewe ungeweza kutengeneza mazingira yao mazuri kabla hawajapata madhara. Lakini pia unainyonya nguvu kazi ya taifa. Na kama malipo hayako sawasawa, ni ukopaji ikiwa kodi. Hata ukikwepa kulipa mshahara wa mtu kwa utaratibu unaotakiwa, sisi hatupati pay as you earn, ile ni kodi ya serikali. Usipopeleka michango mifuko ya hifadhi za jamii, zina faida kubwa kwa mfanyakazi mwenyewe, lakini pia kwa upande wa serikali na jamii kwa ujumla. Pale wanapoenda kulinda thamani ya fedha ya mwanachama wao, wanafanya miundombinu. Tumeona madaraja mengi yamejengwa, tumeona maeneo mengi ya uwekezaji yamefanya yenye manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo kukwepa kwepa huko kunakuwa hamtendei haki serikali. Mheshimiwa Rais anataka uwekezaji, lakini uwekezaji wenye tija unaofuata sheria, taratibu na kanuni. Na wajibu wa serikali ni kuwalea wawekezaji, hasa nyinyi wawekezaji wazawa. Kuna upendeleo fulani na kuwalea, lakini tukiwalea nyinyi, msituonee serikali, msionee serikali ya rais huyu. Anawatengenezea mazingira mazuri kila siku. Kuna sheria za kodi nyingi, kuna tozo za OSHA karibia 12 zimefutwa zenye thamani ya shilingi bilioni 35. Sasa bilioni 35 sangesema hizi hatuzifuti. Hizo bilioni 35 zimerudi kwenu nyinyi wawekezaji, wafanyabiashara. Angekuwa na roho ya anaajizi, angesema hizi tozo na ushuru na nini hatuzifuti, ziendelee, sisi zikatujengee madarasa, zikatujengee nini, hospitali na shule. Lakini badala yake ametoa hizo tozo ili kurahisisha mchakato wenu wa kufanya
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.